Haya. Sawa. Kwa majina mimi naitwa Raimi King, grassroots president of all 47 counties.
In Kenya as a whole.
MCA 2027 in sub-county of Nairobi, Molem Ward in particular. Na mimi nasemanga nikiongea naongea as a man of the State House. Nataka kusema hivi. Mi once Raila ameshaongea na Ruto asha declare, who am I? Who am I to complain? Hiyo pesa natakikana saa hizi itokekane very fast usiku hii ya leo kwa mkononi wa MPs, ingia kwa governor direct.
Lakini kama na wabunge wao inaenda kwa Kanjo. Na venye Kanjo anakuwa wakatusi. Baba amepoteza pesa sasa, haitafika. Haitafika. Au siku manane hiyo pesa haitafika.
Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, ukiangalia uende hapa KU, magari zile kubwa kubwa kama V8, needless to mention hizi ma TX, Malamborghini zinapanganga hapa KU, ni magari za wabunge wa kuharibu wasichana wa shule na hizo pesa za CDF. Na nataka niseme hivi, Rais, nimefikisha ujumbe venye uliniambia niseme. Uliniambia ukifika Jacaranda, ambia declare officially usiku hii ya leo, hiyo pesa inatolewa mkononi mwa MP na inaingia right kwa governor. Hii pesa ukiangalia au ma MPs venye wana behave, wanapeanga relatives zao.
Kwani Sakaja anaongaga Raila?
Au ma MPs ukiangalia, ukienda kwa ofisi pale kama ukupigia kura, unapelekwa dili darling. Kuja kesho, kuja next year until you get yourself exhausted na watoto wasomi. Ukiangalia venye wanaongeanga hapa nje, Mheshimiwa Rais, fanya nimeweka signature, we declare hiyo pesa ikuje officially back to the governors. Na hiyo pesa toke from the governors, then my principal wa Kimilili wachukue nini, wachukue strategies ya watoto wenye wanafaa wa apply hiyo kitu na ingie direct to school. We don't need some dilly darling things. Nataka kusema hivi, Rais Rigathi, I mean, the former deputy president, your life is not in danger, boss.
Deputy.
Why are you so fearing? Hata ukitaka security, ndakupa usiku wa manane.
Nikulinde. Wacha kuongea ngeke ngeke kila saa tilepi.
Wacha kuongea.
Kama Raila ameteseka kukuliko wewe ni nani? Wacha kubweka bweka tilepi yako ni danger. Danger gani?
Unasema
Danger gani?
tunasema ati
Wacha kutudanganya hapa tilepi yako. Kwani ulalagi kwa nyumba?
very correct.
Huyo mtu aongee bwana. Ndio
Unasema ati your life is at risk. Mara ukienda kwa church, mara ukienda, unapeleka politics.
Sasa wewe ufuatiwe nini? Na ulishafukuzwa ama unataka squad upewe?
Unapeleka politics. Nataka kukuambia hivi Rigathi. Ukitaka naweza order, naweza kupigia saa hizi president na tukuongeze hadi tukuongeze watu wote hata KDF kufuatage unaiko chini na ndege inaingia juu. We are just safe in this Kenya. Don't fear anything, my brother. Najua unaogopa juu kitu tushachukua.
Tuongee na Ruto kupee mzee wa kijiji.
Na mimi nataka kukuambia hivi. Hakuna election. Election tushamaliza.
Tutakupewa na Ruto kupee mzee wa kijiji.
Election tushamaliza.
Ndio upate pale uko busy kidogo, wache kubweka bweka hapo.
2027 tushamaliza. Tushapanga na venye Ruto alisema jana juzi akiwa pale kwa matanga Chepalungu. Kuwin Ruto venye sisi backup ya Mira King niko hapa na usiku wa manane hii entire team.
Ni kama kuchukua shoka kupiga kwa chuma. Itakatika kweli?
Haitakatika. Nataka nikuambie hivi. Kuwin Ruto 2027.
Kuchukua shoka kukata nao chuma.
Ruto alikuambia vizuri sana, si kama kutembea kwa game park. Hapa kuna rais president, hapa kuna competitant. Wote wameogopa. Wote venye unaona hii timu yote wameogopa.
Hawajijui. Hawajijui.
Sisi hata kuna election. Sisi tunataka tu kungoja ikifika wakati wa election tunaamka asubuhi na tuna declare we are the president.
Sawa sawa.
Anaapishwa.
Piga kidogo, we are done with you.
Hata kama ni usiku. Venye Kibaki alijiapisha, tutamwapisha usiku wa manane.
Auo.
Mapema.
Asanteni sana.
Mapema.
Asanteni sana wa Kenya.
Mapema mapema.
That's the only thing that I just wanted to declare, and may God bless you in Jesus name.
And in Jesus Christ.
Sirikal miwa kata alufu yawa.